Niambie.
Vipi mzee wangu?
Mambo safi, niambie.
Freshi?
Mpaka sasa hivi siko vizuri hata kiakili wala kimwili.
Umeamka asubuhi umepigwa na kitu kizito.
Yaani ukisikia neno asubuhi njema ndio nimeipata leo kwa mara ya kwanza. Yaani sijawahi kujua maana ya neno asubuhi njema. Mara ya kwanza leo Yanga Afrika wamenigia neno la maana asubuhi njema.
Baada ya miaka
Yaani naamka tu nakutana nalo. Eh bana engineer, kama unataka kutuua tuue sasa. Unakoelekea tunachoka. Yaani kama vipi utuue? Maana yake haiwezekani wewe unamsahihi Selemani Mwalimu ambaye tumetambulishwa zaidi ya mara mbili tumempambania, wewe unakuja kumnyakua mara moja tu unampa na namba. Tuue Engineer Hersi.
Jana alifanya mazoezi.
Tuue kwa sababu tushachoka. Nasikia tena za ndani kuna mchezaji akamchukue pale wampe jezi namba 17. Max kataa kuachia namba 7. Hivyo wanatafuta hawa Yanga Afrika ni nini pale Simba Sport? Yaani Yanga ndo wanafanya sisi tuone uongozi wetu ni uparanta. Wao tuone uongozi wetu sio watu watenda kazi. Yanga Afrika anafanya engineer. Yaani bila Engineer Hersi uongozi wa Simba kutudanganya sana kwa utendaji wao kazi. Engineer anakuja kutoa asili kwamba viongozi pale Simba Sports Club hatuna. Haiwezekani mchezaji tumepambana naye zaidi ya mara mbili tumemtambulisha. Wao wamekaa na tuchola mpaka msemaji wao anajua sio mmoja wewe anasema kwamba kuna mchezaji wetu anafanya mazoezi timu fulani. Na mimi nilijua tu Selemani Mwalimu Gomez, Selemani Mwalimu ni hata player viongozi wangu. Selemani Mwalimu ni hata seka. Tumeachia magoli 19 mwaka jana yameenda chaka tuchaka. Engineer Hersi, kama unataka kutuua, tuue. Tushachoka. Yaani jina linalofanyia ni umafia mkubwa sana. Haiwezekani mwawata player wetu wote anaondoka nao. Kaondoka na hata player kapteni wangu Shabalala. Akaondoka na hata player Kasota Shama Mwamba Lusaka. Akaondoka na yani wachezaji wote anaona niki anachukua. Sasa hivi kuna mchezaji wetu pale atakamchukue, wasimpe namba max namba 7, wampe namba 17 nasikia za ndani. Kabla hii siku haijaisha.
Nani huyo?
Yaani mimi nakwambia nimechanganyikiwa hata siwezi, yani nikwambiaje tutapigana.
Manake viongozi wako wamemshindwa engineer.
Yaani jile sio amemshindwa, viongozi wote wa Simba Sports Club wamemshindwa, kila mtu hela iko benki.
Kamera unasema sasa hivi mtafanyaje?
Nakwambiaje sasa hivi kinachofanya tutapigana. Kwa sababu haiwezekani mtu kila mtu kitu tunachokifanya wao wanachukua. Bosi anahojiwa hela ziko benki. Sawa, pesa ziko benki, ndio wanafanyia umafia kama huo, kumchukua watapea Selemani Mwalimu na kunakoelekea manake wanataka kuchukua watapea wetu mwingine
Manake Yanga pesa ziko nyumbani mpaka wewe uende benki wenzako washamaliza.
Mimi nawaambia mashabiki wa Simba Sports Club, kunakoelekea utaimba kauli moja ya Mangungu. Mimi nakwambia pale bila watu watatu ile Simba itapotea. Mimi nakwambia mchezaji ambaye unamtambulisha kwenye peji yako, angalia udharau. Mtu umemtambulisha kwenye tamasha kubwa, wamehudhuria watu wengi, leo hii mwenzio anakuja kumnyakua pale kwa njia ya ndege anaondoka naye. Hii ni moja wapo ya dharau kubwa, maana hata kwenye mambo ya ubingwa watu hawezi. Kama una uwezo wa kuchukua mchezaji wetu ambaye tumemtambulisha sisi kwenye tamasha letu, wamehudhuria watu wa Simba pale. Msemaji anasema big surprise, big surprise inaenda Yanga Afrika. Uone hizi ni dharau kubwa sana. Kwa hiyo viongozi wa Simba Sports Club wajitafakari, ikiwezekana waone hata aibu, waajiri watu wengine waachie wao nafasi. Yaani kwa aibu ile iliyotokea, mimi kama kiongozi najiuzuru. Mimi nakwambia ni aibu kubwa. Mchezaji ambaye Tumevuliwa nguo hadharani.
Tumevuliwa nguo.
Mchezaji ambaye mmemtambulisha kwenye tamasha, tena mnasema big surprise. Hiyo big surprise inaenda kucheza wapi? Chaka tu chaka. Uone hiyo ni dharau. Kama kiongozi unajielewa, kwa swali lililotokea unajiuzuru. Unajiuzuru nafasi yako kwa sababu ni aibu kubwa sana ambaye mchezaji mmemsajili kwenye peji yenu, mmemtambulisha kwenye peji yenu. Leo hii wanachukua chaka wanamchukua wanamtambulisha kwenye nani? Kwenye timu yao. Hili swali limeniuma sana. Lakini niwaambie Engineer Hersi tuue kama anachotaka yeye. Kwa sababu wana Simba Sports Club tunachoka na mambo.
Ndio. Kamera umesema hapo magoli 19 yameenda kwa watani zako Young Africans. Ukiangalia safu yao ya ushambuliaji wameleta top striker kwa maana Peter Shalulile kutokea Mamelodi Sundowns, wameleta lile Ibrahim Toure, sasa hivi wamemshusha Selemani Mwalimu, lakini wakiwa bado na Clement Mzize.
Yaani Yanga Afrika wamemchukua Selemani Mwalimu kwa sababu ule Tule amekuwa uparanta. Yaani washaona kabisa huyu Tule huyu sio hata player, na ndio maana wamemchukua Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu mtu jamani, kwa maseka wazao hapa hakuna seka anayemkuta Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu ni hata player, Selemani Mwalimu ni hata seka. Msimu wake mmoja pale Simba Sports Club amefunga magoli zaidi ya 19 mashindano yote. Hayo magoli unayapeleka wapi Yanga Afrika? Hii ni moja ya swali imeniuma sana, na nikikumbuka na seka yangu Doumbia, nitegemea Doumbia saizi ya Selemani Mwalimu ndio nahisi kujinyonga kabisa. Najihisi kujiua. Yaani mpaka sasa hivi nakumbuka na seka yangu pale Ibrahim Doumbia ambaye ndo naingia naye msimu huu. Wata seka Selemani Mwalimu anakwenda chaka tuchaka Yanga Afrika. Magoli 19. Hili swali ndio linazidi kuniuma, hili swali linazidi kunichanganya. Viongozi wa Simba Sports Club, tokeni hadharani, semeni nini kilikwamisha mpaka Yanga wanamchukua Selemani Mwalimu. Ahmed ametoka hadharani, hajatoa maneno ya mashiko, hajatoa maneno ambayo sisi tunazika nayo.
Hapa pole.
Pole ya nini? Pole watapea Doumbia. Tuna huyo Doumbia mwenyewe aondoke kuna uwezekano. Yaani mnaweza kumsajili mtu kama Doumbia kwa kulipa hela haraka, mnamwacha atapea Selemani Mwalimu. Walichofanya viongozi wa Simba kwanza kudharau wazawa. Kitendo cha kulipa hela haraka kwa Doumbia na kuchelewesha hela kwa atapea Selemani Mwalimu. Leo tunakwambia tutapigana viboko.
Manake kama alienda mpaka, manake kama alikuja mpaka Tanzania akatrain nao, manake Simba hawakutoa hela haraka kama Yanga.
Hawakutoa hela haraka kama Yanga Afrika. Yanga hela yao iko benki. Yaani wale wanaenda wanachukua tu hela yao wanalipa. Kweli tunazidiwa na Yanga Afrika. Mtu.
Ambaye anasema tajiri namba moja Afrika Mashariki na Kati, unazidiwa na watu ambao hata kuonyesha utajiri wapo, unachukua mawata player ili kutupoza kwanza hili. Naomba viongozi wasikie na hii. Kutupoza ili swala msajili Feitoto. Yaani ndio kidogo wana Simba tutawasamehe. Kama hakuna usajili mkubwa utakaofanya mpaka dirisha inafungwa, tutapigana viboko mimi nakwambia.
Mtapigana.
Si mechi zitachezwa, kuda deka tutakubali msimu huu. Mimi nakwambia kuendeshwa tumechoka. Yaani kwanza wamfunge chaka chaka hiyo ngao. Surprise nyingine watusajilie Feitoto. Yaani Feitoto nataja kabisa wamsajili Feitoto ndio mashabiki wa Simba Sports Club tutapoza machungu yetu. Bila usajili mkubwa wote hapa hatutoelewana mimi nakwambia. Hizi ni dharau.
Wanasema bado nani nukta chache tu hawezi kutoa Young Africans.
Nakwambiaje? Kama Yanga wakamsajili na Fei, maana ile kauli ya Dudubaya kweli inatimia. Mimi nakwambia ile kwamba utapigwa si miti, miti watakuwa wametupiga kweli. Yaani kama wakamchukua na Fei tena, hawa chaka tuchaka, basi kauli yao mtu wao Dudubaya imeisha. Hiyo sio timu, ni motaiti timu. Yaani Yanga itakuwa timu hatari hapa NBC Premier League. Wewe una Fei Toto pale juu juu na Selemani, hiyo ni timu au hata timu? Hiyo ni mortality timu. Kwa viongozi wa Simba Sports Club, ili kutupoza sisi tusipigwe na ile kauli ya Dudubaya, wamsajili Feitoto ndio mioyo yetu itatulia.
Inawezekana sasa kwenye
Sasa watajua wao. Hiyo hela ya benki hiyo kama hawawezi, mimi nawatoa pikipiki hapa, nampa bodaboda tajiri. Aende akatoe hiyo pesa benki, tuwe tukamchukue Feitoto. Mimi nakwambia kama hawezi kwenda kuchukua benki tumsindikize, sio wenyewe mashabiki. Tumsindikize hata kwa bodaboda, aende akatoe hiyo pesa benki, tumsajili Feitoto. Kama hawa Yanga wakamsajili Faisal Mtoto, kauli ya Dudubaya ambayo mtu wao alimunika wale tamasha inatumia.
Ndio.
Kweli nakwambia.
Performance za timu zako zote mbili umeona, kwa maana Young Africans lakini pamoja na Simba wanakutana kesho kwenye ngao. Kwa namna ambavyo uliona kikosi chao wakina Peter, wakina Toule wale, wakina Kangwanda, unasemaje? Na ukiangalia na chama lako wakina Libasse Gueye, Anicet Oura.
Yaani Simba Sports Club na Yanga Afrika, Simba bado tuna timu nzuri kuliko Yanga. Mimi nakwambia, japo Yanga wametupoka, mimi ninachoumia sio kwamba Yanga wana timu nzuri. Ninachoumia dharau tulizofanyiwa. Mchezaji ambaye tumemtambulisha kwenye tamasha leo hii anakwenda kuchezea timu fulani. Hicho ndio kinaniuma. Lakini kuhusu kwenye timu, Simba Sports Club bado tunawata timu. Viongozi wakaungana hii. Yanga Afrika tunamchakaza zaidi ya goli 4 pale. Hasira zetu zote za zao zilifanyia tunamchakaza pale kesho. Mimi nakwambia Yanga hana timu ya kuifunga Simba Sports Club. Yanga anajenga timu. Mimi siwezi kuongea hii kauli hata kama mechi ni kesho. Mimi kwa hili hapa siogopi Yanga Afrika wala viongozi. Tunawakanda mapema. Yanga hana timu ya kuifunga Simba Sports Club.
Umewaona pale kwenye
Nisikilize nikwambie, hii waandishi niwaambieni, hii waandishi tupostini tena yeye ya mwanzo. Yanga Afrika hawana timu ya kuifunga Simba Sports Club, hawana. Hata kama tupokonya Selemani Mwalimu, hawana timu ya kutufunga. Sisi bado tunawata timu mwaka jana ipo. Kama viongozi wakaungana waseme kwa zao zofanyiwa, hasira zao zote wahamishie mechi ya ngao. Yanga anapasuka vibaya mno pale. Yanga anajenga timu, kocha Makomagniti bado mpya, benchi la ufundi na Makomagniti bado jipya, mbele washambuliaji yule Shetule Uparanta, na ndio maana mmemleta Selemani Mwalimu, Peter Shalulile kukimbia hajui, kukaa kwenye maeneo hajui. Mechi ya juzi kagusa mpira mara moja, yani bila penalti ile. Peter Shalulile amecheza nini? Uparanta. Kwa hiyo Yanga hana timu ya kuifunga Simba Sports Club. Naenda kushinda ngao pale na hasira zote na wamalizia pale. Ila tu hata kama tutashinda hiyo mechi, tunataka ili pigo tupige Yanga Afrika viongozi walijibu. Yaani wamlete pale wataplay Feitoto.
What a comeback.
X Factor, yani tujibu comeback ya maana. Ikiwezekana tukamsajia hata Pacome huko huko hospitali kwa na majeraha.
Yani na kitanda.
Yani Yani so, hili swala viongozi wasikubali hivi hivi. Pacome Zouzoua yule pale wamemtoa kwenye mfumo viongozi wa Yanga. Ikiwezekana comeback tukamsajia Feitoto nani Pacome Zouzoua huko huko hospitalini.
Na kitanda.
Viongozi wamfuate Pacome Zouzoua hospitali, wamsainisha mkataba hawe mchezaji wetu. Hiyo comeback kidogo tutalizika nayo. Lakini bila comeback yote viongozi kupiga hapa katikati, hautoelewa. Mimi nakwambia Pacome si hana mkataba, si wamemtoa kwenye sistimu. Pacome si yuko hospitali, viongozi waende huko hospitalini. Wanamtia mkataba. Ataponea hapo, ataponea huko huko Simba Sports Club. Hiyo comeback ndio tutafurahi. Yaani kama tukimkosa Pacome Zouzoua, tumsajili Feitoto. Comeback nzuri sana hiyo, mimi nakwambia viongozi nimewapa. Kwa sababu sasa hivi Pacome si mkataba hana. Esi ametoka kwenye system mnavyosikia. Tunamfuata huko hospitalini Pacome Zouzoua. Tia wino. Diarra na mkataba mrefu, tia wino kwa Pacome Zouzoua, sajili pesa Simba Sports Club. Majeraha tutamuuguza sisi. Wataalamu wapo. Tutawapeleka hata huko mikoani, wataalamu wanamtibia atarudi kwenye mchezo. Hii sio kukubali. Tupige comeback ya maana.
Sasa hivi miaka hii ya karibuni, yani Yanga wanachukua wachezaji Simba, nyinyi hamchukui, yani Simba hamchukui mchezaji Yanga.
Ndio ninawapa viongozi comeback ni hiyo. Viongozi wangu sio wachangamfu. Viongozi wetu sio wacheshi. Comeback ni moja, fuata hospitali Pacome alipo popote, tafuta hospitali hodi zote. Ukipata Pacome tia mkataba pale pale. Mpe donge nono, mwambie tunakutibia sisi. Tutapeleka kwa wataalamu. Wataalamu wapo. Tutampeleka Pacome, atatibiwa na atarudi uwanjani, ataichezea Simba. Hiyo comeback ndio nzuri. Ikiwezekana kama hiyo ngumu, nenda Azam FC, Chukua vitoto. Viongozi wanamkamisha mpaka mzabuni wetu wa jezi. Wewe unafikiri hapa mchango wa X Factor tena upo tena hapa? Mashabiki washavurugika nakwambia. Yaani hapa hawaelewi.
Pisi 100,000 stoki.
Kama mchango wa X Factor
Yaani wacha nicheke. Yaani nakwambia Dede, hata mchango wa X Factor
itakuwa hii.
Hata mchango wa X Factory sijui kama upo. Kwa sababu kila shabiki kavurugwa. Umwambie tena kuhusu X Factory hapa anakuelewa kweli?
Anaweza akakupiga.
Bwana nikoe. Dede. Dede, wacha nikoe kwanza. Yaani ninavyokuambia za Dede, hapa kuna kuelekea hivi tatizo hili lilitokea, hata mchango wetu wa X Factory mgumu kuchangika kwa sababu kila shabiki kavurugwa. Kwa pigo alichopiga chakatu chaka, wewe utamuelewa nini mtu anakuja na mchango wa X Factory? Hujampiga na kikombe kweli? Hujamzibua na kibakuli. Kwa sababu unakaa anakuchanganya. Timu ambayo tunapokonya mchezaji ambayo tumemtambulisha sisi. Leo yetu tunakuja na madako ti mama
X Factor.
Wani wanamzingua mpaka mzabuni wetu wa jezi wanamtoa kwenye mudi. Mzabuni ilikuwa ndio kipindi chake cha kupigia jezi tunapokonya mchezaji muhimu. Hata hapa kuna shabiki utamueleza kuhusu X Factor, atakuelewa kweli Sadede. Kwa hiyo viongozi wanamkwamisha kwanza mzabuni wetu wa jezi kuhusu kuuza jezi zake, kwa sababu viongozi hawatafuti mawatapeli ambao wakuuzia nini jezi. Leo hii mzabuni kaja na kampeni yake ya X Factory. Mashabiki tuchangie kumpata nani? X Factory. X Factory inapatikanaje? Tukuchange tununue pisi 100 za jezi. Leo hii tena watu wanamchukua sehemu ya mwalimu wetu tumemtambulisha. Hapa shabiki wa Simba ukimfuata X Factory hajakupiga na kikombe, hajakutibua na ufagio kwake. Yaani unaona kama wewe tapeli tu.
Tapeli.
Unamchanganya. Kwa hiyo viongozi mnamkwamisha mpaka mzabuni. Leo hii hatutapata zabuni ya jezi, tutakuwa tutatengeneza sio wenyewe Misri tena. Tutarudi Misri, Egypt kufuata jezi zetu Upalanta, jezi matambaa. Kwa sababu tunawakwamisha wazabuni wetu. Viongozi wangekuwa wamoja. Leo hii hapa tunambakiza mtu kama Selemani, tunaenda kuwakanda chakatu chaka pale ngao ya jamii. Sawa, tunamalisha na X Factory. Simba inakuwa timu imetulia, watu wanavaa jezi kutoka kwa mzabuni Jeruti. Leo hii tena viongozi wanakuja na swala Selemani Mwalimu anaondoka. Hapa kuna nini hapa mabaki?
Zanzibar ni amani.
Nakwambiaje? Kama hapa Selemani Mwalimu amechuchukua, alafu kesho tena tukafungwa nao chakatu chaka.
Na kesho
Inachofuata kila kiongozi alale chini viboko 100. Kidogo anaweza akajifunza. Hili swali tunachoka. Isadede tunachoka. Simba yetu kuitetea ni kazi. Yaani kuitetea Simba Sports Club ni kitu ambacho kigumu. Mimi mpaka namuona Meriali aongezewe mshahara. Kama analipwa milioni 10, wampe hata milioni 100. Yule baba watu ateseka. Yaani katika msemaji anateseka kwenye kipindi chake. Yule baba ateseka.
Maana juzi kamtambulisha, leo anaomba msamaha.
Hey, big surprise. Macho yote kwenye skrini. Wa baba, watu wazee vikongwe wa mama, watu wote kwenye skrini macho yetu. Sema mwalimu anatambulishwa hapa. Sema nacho kingine, mimi nawaambia kila siku mbongo sio mtu wa kumpa mzamana. Yaani mbongo ni mtu ambaye ni mloo wa pesa. Kama ushakubaliana na Simba Sports Club, kilichokufuata na uende upande wa pili ni nini?
Sasa hapo kuna scenario mbili. Kwa sababu yule ni mfanyakazi wa Wydad. Wydad wenyewe wamechukua mzigo, inakuwaje?
Mimi nakwambiaje? Kataa, kataa, nenda kituo kingine. Yaani Selemani akitutetea hii aibu, naye Selemani aibu kaitaka yeye. Kwa hiyo niwaambie viongozi wa Simba Sports Club, sisi hapa tu focus na hiyo mechi ya Ngao ya Jamii. Mashabiki tutawasemea kwa hii swala. Tutalifikia hili swala. Mambo yote yote yatakuwa kwenye ngao hiyo juma ngapi kwenye hiyo mechi? Kesho hiyo Jumatano. Tukifungwa hiyo mechi, au hakuna comeback walioifanya, tutapigana msimu huu.
Lakini baada ya ile siku ya Simba Day ulivyoona Chura na anabondo hivi ulisema hiki kitu kitawakasirisha watu wa Yanga. Ulikataa
Na hiyo Dede niliwaambia viongozi, hizo content zenu za kuwauzi hawa watu tumejisaidia tu pale, wamemshusha Peter Shalulile.
kuwaponda,
Yaani haja tu ya kujisaidia, hasira zao wamemshusha nani? Peter Shalulile. Huyo content creator tukimkamata tumpige. Yule toa idea ya Simba mkanyage Chura, tumkamate tumpige.
Ndio amewachongea.
Ametuchongea tena. Watu wamekeleka, wamemchukua Selemani Mwalimu. Inachofuata kituo kingine unaambiwa kuna mtu anamwangalia pale anavaa koti jezi namba 7, wakambadilishe kwao avae jezi namba 17. Eh bana, content zenu viongozi angalieni, hawa watu sio kuwauzi. Hawa watu ni wabaya kwa sababu kuna kuelekea watachukua timu nzima. Mwisho wa siku Mangungu anasajiliwa Simba.
Libasse vipi akichomoka? Maana yake ndo anawindwa sasa.
Sasa hapo akichukua Libasse Gwe Helis alo hata leo hatutokuelewa sasa. Yaani nakwambia, yaani kama hili zile ukamchukua na Libasse Gwe, sisi wenyewe hata wewe mwenyewe sasa tutuambia kwa uongozi wetu, tutahamia kwako sasa wewe. Wala hatutokuelewa na wewe. Maana utakuwa sasa umezidi sifa. Unajua sifa zikizidi nazo zinapata madhara. Si unajua hilo?
Itakuwa immortality kiongozi.
Sasa wewe sasa kiongozi engineer, yaani ukibeba na ule namba 7 wetu, sasa na ndugu yangu tutapigana. Sasa kuna nini tena Jede? Kwa sababu sasa wewe sifa zikizidi inaleta madhara ndugu yangu. Kama Sababisha hili balaa hili tena kwa chukua na namba 7 yetu mbadilisha kwa namba 17. Eh bana, hapo sisi hatovaa uongozi wetu.
Hiyo timu itakuwa ipangiki.
Hiyo imotaiti timu mimi sijataja wewe unamtaja yule basi, lakini kuna wamesema wao watambadilisha avae jezi namba 17. Sisi uongozi hatutaki tena. Sisi tutajadili na wewe engineer kwamba wewe una nia gani NBC Premier League na unahitaji nini kwetu, au kuna kitu tulikula kwako kipi ambacho kinakufanya tufanyie hivi?
Akwambie, aseme.
Atuambie. Yaani kama kibeba no namba 7 yetu ambadilisha hiyo 17, hapa tutamfuata tumwambie wewe tulikukosea nini na kitu gani unakitafuta pale Simba Sports Club, tukulipe wewe engineer, tukupe au tulichukua cha kwako au tuliiba? Kama hivyo vinyesi tutakusanya tu tukazoe. Yani kama hao waliojisaidia tunawatafuta sisi waende wakazoe vitu vyao, maana vinatuma mabalaa. Mimi nakwambia hatutomuelewa, si uongozi hatutogusa, tutaanza kumgusa yeye engineer Hersi kwamba tuambie hii yote hiyo hasira ni kujisaidia pale, hii hasira yote kwamba tule Simba kumfinya finya chura au ni nini tumechukua chakula kibaya.
Kumponda ponda chura.
Kama ni kinyesi tutakusanya na mashabiki wote ambao wamejisaidia pale, tutakwenda tuzoe haya mambo, hii vita ishe.
Na wazee wao walisema laana
Kwa sababu nikwambie hii vita tulioibua ni nzito, vita ngumu. Si mabosi zetu pesa zao zote ziko benki. Wao pesa zao wanachota, wale Waarabu kuweka pesa benki wanasema haramu wale wa dini Islamu. Kwa hiyo wanaweka kwenye mashelfu kule ndani. Ni kwenda kufungua kuchota na kumpa mtu aende kanunua maburungutu. Sasa tutamwambia kujisaidia ndio hasira zote mazimaliza kwetu. Aseme hau ule chura kumkanyaga yule Simba kumkanyaga vile chura ndo hasira hizo. Kwa hiyo akisema kama kujisaidia ndo kakasirika, tutaenda pale hata kudeki mikojo walikojoa tudeki, walioachia vinyesi tuzoe tutupe pale kwenye maji.
Chura kukanyagwa.
Chura kwa ile content tutaifuta kwenye account. Maana yake sasa hii vita ni ngumu. Yaani wewe huyu hii vita tunaanzisha sisi tumeona vioo, engineer kaja na mawe kabisa, aponde vioo vyote. Kwa hatutomuelewa Issa Dede.
Ndio, shukrani bwana.
Haina shida.
What?